Wananchi wapendwa kabisa kutoka Mpemba na mitaa yake na mikata za karibu karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanakondoo ameshinda. Asalamu alaikum. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu na nimshukuru sana mchungaji aliyekuja mbele hapa kwa kuendesha ibada njema kabisa ya kuomba amani katika mkutano huu. Mkutano huu ni wa mkuu wa wilaya na niliuomba mahususi kabisa ili niweze kukutana na wananchi wa Mpemba ili tuweze kukumbushana mambo ambayo serikali imekuwa ikiyafanya katika halmashauri ya mji wa Tunduma na mji wetu wa Tunduma, hususan kata ya Mpemba. Mpemba oye! Mpemba safi! Ametangulia kusema hapa, watu wameongea, lakini na mimi nipende niseme kwamba nimekuwa nikifanya mikutano ya Mpemba na Katete mara nyingi, lakini leo nimefanya Mpemba. Naomba nijitambulishe kwenu wananchi wa kata ya Mpemba. Mimi naitwa Juma Saidi Irando, ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Momba na ndiye mkuu wa wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba, ndugu zangu, iko mpakani kabisa wa Tanzania na Zambia. Kwa upande kidogo imepakana na Malawi na inaundwa na halmashauri mbili, halmashauri wa mji wa Tunduma na halmashauri ya wilaya ya Momba. Anasema nitaendelea kuwa imara na kuhakikisha yale yote yaliyoahidiwa na Mheshimiwa Rais kuyatekeleza kwenye ilani ya chama chake, Chama cha Mapinduzi, ambaye na mimi ni mwanachama, yanatimia. Ndugu zangu, ni nia yangu kubwa kwanza ni kuhamasisha maendeleo katika kata yetu ya Mpemba. Tuna miradi mingi kama nilivyotanguliwa kusemwa, tuna miradi ya shule inajengwa, tuna miradi ya shule za msingi, za sekondari, tuna miradi ya zahanati, vituo vya afya, na tuna mradi mkubwa sana wa kujenga. Mjenzi tumeshampata, TBA anafanya hizo kazi, ameshawakilisha michoro, tunaipitia kwa mara ya mwisho kwa marekebisho machache, na ujenzi utaanza mara moja. Tunategemea wananchi wa kata hii ya Mpemba tutashirikiana bega kwa bega kuanzia tunaanza msingi mpaka tutakapomaliza. Tunategemea hamtatuangusha. Mpemba oye! Tunategemea kwa sababu pale pakiwa pako busy, manake hata wananchi watapata ajira pale kufanya kazi. Tunategemea kutakuwa kuna mambo mengi yanafanyika. Lakini lingine la pili, mkumbuke kuna ujenzi mkubwa wa barabara hii kutoka Mpemba mpaka Isongole. Tayari kandarasi yuko site, na tumewaambia watu wa TANROADS na yule contractor, hakikisha wananchi wetu wanaopitiwa na huu mradi, na eneo wakumbushe hawa China wanaotengeneza, lazima zile kazi zinazohitaji nguvu kazi zitoke katika sehemu barabara inapopita. Lazima tufaidike napo, lakini lazima tuilinde. Mradi unapokuwepo lazima tuulinde, tuufanye huo wa kwetu. Hizo ni baadhi tu ya juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano kuhakikisha kwamba watu wake, tena wale wa chini, wananchi kabisa, wale waliotupigia kura, waliowapigia kura, Viongozi wetu wanapata faida ya kupiga kura. Nasema ili kusisitiza kwamba uchaguzi ulishakwisha. Sasa tunatakiwa tufanye kazi. Wote ni mashuhuda, tumeona pale kuna mradi mkubwa sana umefanyika pale shule ya Mpemba Sekondari, tumejenga madarasa 5 kwa kiwango cha juu. Na niseme niwapongeze watu wote mlioshiriki, viongozi level ya kata, level ya shule, mmefanya kazi nzuri, na hata watu waliotoka wizarani wameupongeza mradi. Nimeambiwa nitoe hizo salamu kwenu. Wananchi, fedha hizi zile zinazotumika kwenye hii miradi ni za serikali na zinatokana na kodi ambayo sisi wananchi tunalipa. Takiwa tuzisimamie na tuziangalie na zilete matokeo chanya na yaonekane. Baada ya kuonekana kwamba zile fedha zimetumika ipasavyo na viwango ni vizuri, Wizara ya TAMISEMI imetoa tena milioni 205 kwenye shule ile ile kujenga mabweni, kujenga ofisi za walimu, kujenga bwalo la chakula na kuhakikisha ile shule sasa inakuwa ya bweni, shule ya sekondari Mpemba. Fedha zimeshapatikana, na niseme wananchi, kwa maana ya umoja wetu tulioko hapa, tunatakiwa tushirikiane pale na watendaji kuhakikisha na zile fedha zinatumika barabara inapohitajika nguvu ya wananchi. Na katika hili tusikome kwenda kutoa misaada, kwa maana sasa wananchi tunatakiwa na sisi tufike pale, kama alivyosema aliyetangulia, tushirikiane. Zile fedha jinsi unavyozitumia vizuri ndivyo unavyozidi kupata zingine nyingi. Tulipata milioni 86 kwa ajili ya kujengea pale, zilivyoonekana zimetumika vizuri tumepata 205 milioni kwa shule hiyo. Tunataka nguvu za wananchi zitusapoti pale kwenye ule mradi utakaoanza hivi karibuni, na hela tayari zipo kwenye akaunti ya shule. Ni watu tu sasa wanafanya mipango, wanasema mobilization, kuweka mipango ya sahihi ya namna gani tutakavyotekeleza. Kwa hiyo tutahitaji sana nguvu za wananchi ili kufanya zaidi ya pale tulipofanya. Tuwe tunatembelea miradi ya serikali na tuwe wakosoaji, kwa sababu ni yetu wote, lakini vile vile tuilinde. Mpemba oye! Nimesema kuna mradi mkubwa sana unakuja wa kujenga hospitali ya wilaya Mpemba. Sema pale Mpemba Sekondari tutajenga tena mabweni, ofisi za walimu na vyoo na vitu vinavyo na mabwalo kwa ajili ya chakula, na fedha tumepata. Nasema shule ya msingi Katete, baada ya kuona kwamba kuna nguvu za wananchi pale zimefanya kazi yake vizuri, serikali imeingiza pale milioni 60 kwa ajili ya kuhakikisha tunaongeza pale madarasa shule ya msingi Katete. Nguvu za wananchi zimeleta matokeo chanya, tumepewa hela na serikali, serikali ya Joseph John Pombe Magufuli. Hakuna serikali nyingine, ndiyo hiyo, na mimi ndio mwakilishi wa rais hapa. Lakini ndugu zangu wote ni mashuhuda kwamba kwa upande wa barabara sasa hivi barabara zinasimamiwa na chombo kimoja kinaitwa TARURA. Hichi ni chombo mahususi kwa ajili ya kusimamia barabara za vijijini na wilayani na mijini. Wilaya zote sasa hivi zinasimamiwa na hicho chombo. Katika kata hii ya Mpemba tayari imeshatengenezwa Barabara na wote nadhani mnaona kuna barabara imetengenezwa kule Meru, yani shile ile Meru mpaka Machinjioni kilomita 3. Lakini tuna mpango wa kujenga daraja la Kigamboni. Fedha zake zimeshatengwa na itajengwa. Lakini vile vile tutafungua barabara kati ya Chapwa inayoenda kule Chapwa Mpemba, ile ya nyuma ile, ili iweze kupitika vizuri, kwa sababu inasaidia wakati fulani kunakuwa kuna foleni kwenye barabara hii kubwa. Kwa hiyo na yenyewe itajengwa katika mwaka wa fedha huu na fedha zake tayari. Nasema hayo ili mtambue kwamba serikali iko kazini. Maanake wengine wanasema sasa madiwani wameondoka, kwa hiyo vitu vinasimama nini maneno. Kwani diwani ni injinia?
Hapana.
Kwani diwani ndio mkurugenzi? Kazi zinaendelea na hazitokuja zisimame. Hata leo mimi nikifa atakuja mwingine. Kazi hazitosimama. Toka wao wengine wanaendelea, yani na wataendelea. Hakuna kilichosimama. Serikali ipo, wataalamu wa halmashauri wapo na kazi hazijasimama. Wote mmeona kuna shule ya msingi Nandanga na yenyewe tulipata pale fedha za P4R na ujenzi umeshakamilika. Ndugu zangu, hii miradi nahitaji ili muwe mnatembelea, msidanganywe. Serikali iko makini na iko kazini. Tembeleeni pale, mtakuta shule ya msingi kama ya sekondari ilivyojengwa. Tunasimamia na tunatekeleza na tunamaanisha, na mnaona hata bila wao inawezekana. Mpemba oye! Nimepewa hapa lalamiko kwamba TANROADS inaonekana walisema hivyo. Katibu, hilo nitalipokea na nitalishughulikia. Nitakutana na hao watu wa TANROADS nione kwa nini inakuwa hivyo. Lakini ndugu zangu, kwenye master plan ya mji wetu wa Tunduma tumeplani kutakuwa kuna uwanja wa ndege hapa Mpemba. Tukisema hayo tunakuwa tunamaanisha uwanja wa ndege wa kwenye wilaya hii ya Momba utajengwa Mpemba hapa hapa. Tayari ramani zimeshatoka na imeshakuwa approved, wenyewe wanasema, yani imethibitishwa. Kwa maana yake wataalamu wameshaangalia, wamesema inawezekana. Alafu unasema hakuna kinachofanyika. Lazima upimwe akili wewe.
Wachane. Makavu live.
Barabara inajengwa kutoka kuanzia uhuru umepatikana. Hii barabara haijawahi sasa hivi inajengwa, mkandarasi yuko site, unasema hakuna kinachofanyika. Na tayari watu wameshaanza makarasha yanafanya kazi pale mlimani, na wale waliopitishiwa pale wamelipwa. Uongo kweli? Unasema serikali haifanyi kazi, ukapimwe. Lakini niseme tuna ekari zaidi ya 2190 hapa tunatarajia kuzirasimisha kwa maana ya kuzipima. Kwa hiyo kila kipande cha ardhi hapa kitapimwa na kila mtu atapewa hati miliki katika kata yote ya Mpemba. Wale wote ambao wataguswa na hii miradi, wale wote ambao wataguswa watalipwa. Lazima kutakuwa kuna namna ya ushirikishwaji na wote. Ukituambia bwana, mimi nimeamua kujitolea kwa sababu ya serikali yangu, family hakuna atakayekataa, tunashukuru. Lakini wale ambao kwa sababu kunasema hivyo tayari kuna uthamini umeshafanyika kwenye hiyo hospitali ya ujenzi wa hospitali yetu ya wilaya, na kuna wananchi kama 14 wameshathaminishwa mali zao na wanaendelea nimeambiwa tayari wameshachukuliwa details zao na shilingi ngapi, wamesha negotiate, wameshakubaliana na watalipa, si ndivyo hivyo? Yuko mtaalamu hapa anasema ndio. Kwa hiyo haya mambo Yanayokuwa yanasemwa kwamba hakuna serikali kitu kinachofanya, kila kitu kimesimama, sio kweli. Hivi nikuulize, ukienda pale serikalini uchomwi sindano? Ukienda polisi haupokelewi? Ila nimeambiwa nyinyi mnaficha wahalifu. Mnaficha wahalifu kata ya Mpemba. Mimi kama mwenyekiti sikubaliani na hilo. Toeni taarifa na taarifa zenu zitakuwa za siri na mtalindwa. Mtoa taarifa lazima alindwe. Ndivyo hivyo. Au mzee sivyo? Ndivyo hivyo, utalindwa. Hakuna mtu atakayetoa siri zako. Toeni taarifa, hatutaki uhalifu. Ni kweli kwamba sisi tuko mpakani, mpaka wetu ni mkubwa, lakini kamwe hatutakubali watu watuchezee katika mpaka wetu. Niwatahadharishe wale wote ambao wanaficha wahalifu. Tukikupata sisi kwa mbinu zetu, wewe na mhalifu hamtabaki salama. Ukituletea information, wewe utakuwa salama, yule atakuwa atashughulikiwa. Halmashauri yoyote ili iweze kujiendesha lazima ikusanye fedha, kodi. Lazima tusimamie katika ukusanyaji wa kodi na wananchi mtupe ushirikiano. Tumeiteua siku ya Ijumaa, leo ni siku ya mapato katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Toeni ushirikiano. Ukitaka kubaki salama, lipa tozo, kodi, fuata sheria bila shuruti na maisha yanakwenda vizuri. Yale mambo ya zamani ya ujanja ujanja, umekaa miaka 10 huna leseni, unasema mimi wale wangu, hayapo. Nasema hivyo, kuna watu tumewakamata wana miaka 10 anafanya biashara hajawahi kukata leseni, anajidai, anajisifu. Hauwezi kubaki. Ndio maana tumekukamata this time. Hivi hamuoni tu kama kuna mabadiliko mengi au bado tu mnadhani ni zamani? Kwa hiyo siku ya mapato tupeane ushirikiano. Kwa takwimu tulizo nazo mwaka wa fedha 2016 17, mwaka mzima tulikusanya 55% ya mapato kwa mwaka mzima. Lakini mpaka Januari nafunga, halmashauri ya mji wa Tunduma ilikuwa imeshakusanya zaidi ya 57% ya mapato yake. Mwaka haujaisha, ni miezi 6 tu tumekusanya mapato. Hii inaonyesha ni jinsi gani watu tunavyofanya kazi kwa ajili ya kuhakikisha mapato yanapatikana. Ili tuweze kukamilisha hii miradi yote tunayoisema, ni lazima tuwe na fedha. Na tunakwenda vizuri katika kukusanya mapato, lakini vile vile tunadhibiti mapato, matumizi yasiyo ya lazima. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitokeze kwenye maendeleo, kwa maana katika miradi ambayo itakuwa inahitaji nguvu zenu wananchi, ili tuweze kusogeza na kuweza kupunguza baadhi ya gharama zisizotakikana. Lakini ukishirikishwa na wewe ukashiriki, utakuwa hata na uchungu wa kutunza ukiona mtu anavunja daraja ambalo sisi tumelijenga kwa fedha zetu. Tuna mpango wa kurekebisha soko hapa Mpemba. Yaani tuna mpango liwe soko, tunajenga hapa soko kama lile la mataifani la mazao, tutajenga hapa Mpemba, ili na yule anayetoka na mazao yake toka upande wa huku asipate shida mpaka aende kule amalizane na wateja wake huku huku. Mradi huo upo na utajengwa, lakini lazima tupate fedha ambazo zitajenga hii miradi yote ambayo tunaipanga, na sisi wananchi ndio wachangiaji. Mpemba oye! Vipi, tuwaletee na uwanja wa mpira?
Niwaletee na uwanja au? Maanake nilikuwa nataka niupeleke Chipaka. Mtafikiria. Tunduma oye! Mpemba oye! Yamesema mwengi, lakini ndugu zangu, mimi nia yangu kubwa sana ilikuwa ni katika kuhamasishana masuala ya maendeleo na kuwaambia nini tunafanya, na sisi tujitokeze tuunge mkono juhudi zinazofanywa na serikali hii ya Joseph Pombe Magufuli, lakini vile vile tumuunge mkono mkuu wetu wa mkoa ambaye na yeye amekuwa karibu sana na sisi kuhakikisha kwamba mkoa wake unaenda vizuri, na tuunge mkono vile vile juhudi za mimi mwenyewe mkuu wa wilaya. Ake bwana raha ujipe mwenyewe, inawezekana mkanisahau. Tuunge mkono juhudi zinazofanywa na chama tawala kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ndiyo inayotekelezwa. Tunatakiwa sana sana tuwaunge mkono na tushirikiane, maanake ndio chama kilichoshika dola. Tuwe pamoja, tusogeze mbele gurudumu letu la maendeleo katika halmashauri yote ya mji wa Tunduma na kata yetu ya Mpemba kwa ujumla wake. Na niwapongeze wale wote ambao waliona kule walipokuwa wamepotea, sasa wamerudi, na tunaamini pamoja tutaendelea mbele. Na niseme wale wote ambao wanakutishieni, mimi nasema vyombo vyangu viko macho na vinatambua haya yote, tutawashughulikia. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Tuendelee kuijenga Mpemba yetu, Tunduma yetu, Momba yetu, Songwe yetu na Tanzania yetu kwa ujumla wake. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.